Hewani. Leo Shujaa wa Wiki, safari tumeifunga hadi katika eneo bunge la Kikuyu. Naambiwa eneo hili linaitwa Kikuyu Nacho, katika bila shaka kaunti ya Kiambu, nje ya jiji la Nairobi. Nazungumza na bingwa mmoja ambaye amejitwika jukumu la kuwafaa, kuwatunza na kurekebisha tabia za wale watoto ambao kikawaida tunakutana nao katika mitaa yetu, katika miji yetu mbalimbali, wakiwa wenyewe wanaoita wakirandaranda mitaani. Sasa huyu bingwa amejitwika jukumu lile akiwa na wafundisha na kuwarekebisha na kuwaboresha. Lakini siku zote hivi mbona niandikie mate na wino upo. Naomba mtazamaji uweze kufululiza nasi katika kipindi hiki kizima kitueleza mawili matatu kuhusiana na shughuli zake hizo. Na hili ni jumba ambalo watoto hao wanapotoka katika ile mitaa wanaletwa katika eneo hili, kisha wanaanza kufundishwa, kuboreshwa na kuimarishwa maisha yao. Atakuwa anatueleza zaidi kuhusiana na jinsi wanavyofanya mambo hayo. Naona wapo kadhaa hapa, ukiwatazama walivyo sasa, naambiwa na ulinganisha na walivyokuwa awali, ipo tofauti kubwa zaidi. Mko poa? Mko fiti? Haya basi, mtazamaji, karibu katika kipindi hiki cha Shujaa wa Wiki. Bila shaka mie ni Dalmas Sakali, ilivyo desturi, tuandamane hadi tamati. Na Bwana Nduati, labda tupe maelezo mafupi tu kuhusiana na shirika hili. Shirika lilianza lini, labda kwa malengo gani, kwa ufupi? Lakini
Naitwa Peter Nduati, mkurugenzi mkuu wa shirika linaitwa iAfrica ama Emmanuel Africa Ministries ambao lilianza mwaka wa 2007. Emmanuel Africa inahusika na watoto wa mitaa ambao wengi wanawaita street connected children. Sasa sisi huduma yetu inafikia wale watoto, tunafanya ile kitu inaitwa rescue, tunafanya rehabilitation, wengine tunarudisha na familia, wengine tunarudisha kwenye jamii zao. Wale ambao ni wakubwa wamebaki pale mtaani tunafanya ile empowerment program. Kwa hivyo iAfrica inahusika sana sana na watu ambao wanakaa mitaani na tunasema the streets are no place for any child. Tulianza mwaka wa 2007, sasa miaka kama 17 bado tunaendelea.
ni kitu gani ambacho unaweza ukasema ndicho kichocheo hasa cha iAfrica kuweza kubuniwa na kuanza kufanya shughuli hizi ambazo umezizungumzia?
Ilikuwa ni mwito kutoka kwa Mungu, kwa sababu mimi nilijaribu kujiua mnamo mwaka wa 2000, na vile nilijaribu kucommit suicide, ule aliyeokoa maisha yangu alikuwa kijana wa mtaa. Sasa kutokana na huyo mwito nikawa niko kwenye jamii ambaye mjomba alikuwa ni mchungaji kwenye kanisa ambayo ilikuwa na vijana wengi wa mtaa. Sasa nikahusika pale kwenye kanisa na kutoka pale nikasikia Mungu ananiita niingie pale kwenye hiyo huduma. Sasa mwito wangu ama msukumo wangu ilikuwa kutoka kwa Mungu, na kweli tangu hiyo wakati tumehusika kubadilisha maisha ya maelfu ya watu wengi wa mitaa. Tunashukuru mahali kama Dagoretti Market, ukienda leo utapata kijana wa mtaa, mtaa kama Karen, mtaa kama Ngong, pale Mathare mahali kunaitwa Kaindi. Tunaziita preventative measures kuhakikisha kwamba watoto hawaendi mtaani. Kwa hivyo ilikuwa ni mwito.
Tuzungumzie shughuli ambazo hufanyika hasa katika umeita rehabilitation ama transition house hii. Labda tuzungumzie ni mambo gani hasa ambayo yanafanyika, kwa sababu hao ni watoto ambao wametoka pale mitaani. Ni mchakato gani ambao unafanyika ili kuhakikisha kwamba wanaboreka na kuwa bora zaidi?
Asante. Hapa tuko kwenye Transition House na Rehabilitation Center. iAfrica iko na program kadhaa, moja yao ambao ni hiyo rehabilitation, na tuko na tunajihusisha na masuala ya elimu. Tunapeleka watoto mashule, wale vocational training, tuko na feeding program pale mtaani na tuko na kanisa pale tunaita kanisa mtaani. Sasa baada ya kukutana nao vijana wadogo wakubwa, tunawaleta hapa ambapo tuko mahali wanapitia rehabilitation program ya between miezi 3 na miezi 6, alafu tunakuwa na graduation. Kuna wale tunarudisha manyumbani kwao, hiyo wakati tunaweza kuwa na muda wa kushika familia. Kuna wale tunaongeza muda kwa sababu labda alikuwa ametumia madawa zaidi. Kuna wale Unganisha na mashirika ambayo yanatu support, yanaweza yakawapatia kazi. Wengine wanaingia kwa training, zile mekanika, seremala. Sasa hapa tuko ni vijana wako, inaitwa iAfrica Transition House for Boys and Men.
Bwana Nduati, labda tuzungumzie, wajua shughuli zozote zile mwisho wa siku huwa ni matunda. Hivi shughuli hizi ambazo unazifanya zina matunda? Ukitazama unaweza ukasema kwamba nimevuna parachichi ama labda machungwa ama labda mnazi na kadhalika. Hivi unaweza ukasema shughuli hizi so far zina matunda yake, labda uyataje kidogo.
Twashukuru kuna matunda kwa sababu baadhi yao vijana, nashukuru sana kwa sababu kama ninaweza gusia kama watatu ama wawili, tuna kijana mmoja ambaye tuliweza kumuokoa pale kwa mitaa ama kumrescue akiwa amekaa kwa mitaa ya Nairobi kwa miaka 27. Alikuwa amekaa pale, ako na familia, karibu afie pale. Sasa amekuja, amepitia program yetu, amekuwa rehabilitated na tumeweza kumweka kwa kazi, anafanya kazi pale kwenye shamba. Kuna wale ambao wako kwenye mashule, kuna wale wako kwenye vocational training, lakini hakukosi wale ambao wanarudi nyuma, ile tunaita relapse, kwa sababu wengi kwa sababu ya hii uraibu, unapata kwamba wengine wanang'eng'ana sana, inakuwa ni vita. Anatoka leo, kesho wanarudi, social workers wanaenda, na kuna wengine ambao huchagua kutoka, anakatakata, anasema sitaki kufungiwa kwa sababu nimezoea kuzurura, niko na uhuru wangu. Kwa hivyo tunaweza sema success rate ni kubwa, lakini hakukosi wale ambao wale urudi nyuma. Lakini hapa tunasema kila mtu ana nafasi, kwa hivyo akirudi nyuma tunamwendea.
Najua mwanzo ushataja kwamba kichocheo kilikuwepo, lakini kadri unavyoendelea, je, ni kitu gani ambacho kinaendelea kukupa motisha? What continues to inspire you wakati unafanya shughuli hizi zako?
Asante Dalmas. Safari hii ni safari ya imani. Kwa hivyo bali na mimi kuwa mkurugenzi, mimi ni mchungaji wa hawa watoto. Kwa hivyo imani yangu kwenye dini ya Kikristo inanipa motisha wa kuendelea, kwa sababu unatumia imani, unaleta watu hapa, hujui watakula nini, lakini kupitia hiyo mpango unapata Mungu analeta watu wa kusapoti hawa watoto. Ya pili, ile motivation ni wao wenyewe hawa vijana ambao unapata wale wamekubali kubadilika. Unapata unachukua watoto wakiwa kwenye hali ya kifo, mwingine ako katika dakika zake za mwisho, mnamchukua pale, unaona amekuja, amepona, ameenda shule, wanakuwa watu wa maana pale kwenye society. Na ya tatu ni jamii yangu, mke wangu na watoto wangu wananipa motisha, wananisukuma, wananiombea na wananisapoti.
Ilikuwa 5 years ago. Nilikuwa nimeenda place hivi kwa hoteli kuona kama naweza pata chakula, ndo nikapatana na iAfrica, ndo wakanibuyia chakula, na waliponiongelesha nikaamua kuchange, nikaamua nijaribu kusoma tena, kuingia shule tena. Hapo ndipo waliponichukua wakanileta hapa na baadaye wakanipeleka shule na nimesoma high school kuanzia form 1 hadi form 4. Nikafanya KCSE last year, nikapata B- na sasa niko university.
Na first thing transition kenye ilinifurahisha ni kuwa kuna peace, amani, na kuna malazi, chakula iko na nakula chakula three meals au four meals, na pia naonyeshwa upendo. Na pia kilinifurahisha ni kuwa waliniunganisha tena na mamangu. Najua tulikuwa tunaelewana na mzazi, lakini Mungu na yeye kacheza kaa yeye, tukarudiana na mamangu. Sasa anajua niko huku.
Kwanza kwa jamii ni kuwa sisi pia sisi ni watoto kama wale wengine, na hata pia huyu ni njia tu anakuanga amepotea, unaona. So inakuanga best hata pia ukitaka kumrekebisha, muonyeshe njia yenye anafai kupitia. Juu wengi hata kama ni kuingia kwa ubaya wanaingianga ndio hata pia wajitafutie na wapate kenye hata pia wengine wanapata kwa maisha. Na hata pia kwa wale vijana wengine wenye wako streets, ni street si maisha ya kudumu, juu wengi tunakufanga hata kabla hizo siku zifike zetu za kukufa. Wengine wamepigwa mpaka na maskari juu Yani hutakikani in the streets. Kitu poa ni kwa tafuta pali rescue penye unaweza rescuiwa, na bado hata pia utafute venye unaweza soma.
Kuna wakati labda umehisi kwamba what is this I'm doing? Imewahi fika wakati labda ukahisi kukata tamaa, ukahisi labda uachane, ukahisi kuasi shughuli hizi ambazo unazifanya?
Kabisa, ziko siku unahisi ya kwamba utaondoka uende kabisa. Sana sana wakati vijana na wasichana umepangia mtu jambo, anatoka shule. Kuna mwingine tunatuma shuleni, unapata ameharibu huko, anatishia walimu. Sasa wewe ukienda pale kwa shule, watu wanakuona kama wewe ndio unaleta watoto wabaya pale kwenye community. Kama hapa kitu ikifanyika, watu wanachukuana, unaona wanaenda pale kwa serikali, vijana wa hapa wamefanya hivi. Wengine pia unaona amekuwa mzuri, amekuwa kwa shule, akienda kumaliza anarudi kwa mtaa na kufia pale. Na ile tunaita wanakurudisha nyuma sana wakati mwingine. Kwa hivyo kuna wakati unaweza fika uhisi mimi nimefika mwisho, lakini neema ya Mungu inatosha.
Tuzungumzie idadi, labda kitakwimu kidogo, tangu shirika hili liweze kuanza, shirika hili lako la Aya Africa na shughuli ambazo unazifanya za kuweza kuwatunza na kurekebisha tabia ya watoto hawa ambao wanakaa katika mitaa yetu mbalimbali, katika miji yetu tofauti, ni idadi kiasi gani tunazungumzia ambayo imeweza kubadilishwa na kuboreshwa, na sasa hivi at any given time tunazungumzia idadi ya labda vijana ama watoto wangapi?
Tangu tuanze mwaka wa 2007 vijana ni zaidi ya 3,000 ambao wamepitia kwenye mikono yetu. Na hapa kwenye hii jumba kwa wakati mmoja kunakuwa na vijana kati ya 15 na 20, lakini kwa sababu ya zile challenges za rehabilitation tunakuwa na namba kidogo. Tuko kwenye mikakati ya kujenga transition house ya wasichana na wale street teen mothers ambao wako pale kwenye mitaa, kwa sababu wengi watoto wao wako pale kwenye shelter yetu ya wasichana. Sasa inakuwa ngumu kurudisha mama mtoto nyumbani kwa sababu mama yuko mtaani. Kwa hivyo ni wengi ambao wamepitia mikononi wetu, maelfu.
Kisha lipo swali la, kwa sababu watu wengi wanajiuliza, umesema sasa hivi mnajenga jengo ama eneo ambalo litakuwa linasaidia kurekebisha tabia za watoto wasichana, na hizi ni hela. Kuna wale ambao mnalipa karo natumai katika shule za upili, vyuo mbalimbali na kadhalika. Hivi nani hufadhili shughuli zako hizi?
Wacha niseme ya kwamba mfadhili wa kwanza ambaye ni mkubwa ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye anatuma watu hawa. Ingawa tuko na marafiki hapa Kenya, makampuni ya ujenzi kama Landmark, Ideal Ceramics, Safale Marem, wao ndio walitumika kujenga jengo kama hili. Tuko na watu marafiki wetu, niko na marafiki kama Joseph Ndohi anashika marafiki wasomeshe watoto. Tuko na marafiki hata ng'ambo pale Australia. Tuko na marafiki kadhaa. Na pale Australia njia ya kufunguka pale ilikuwa ya kwamba kuna kijana mmoja alikuwa mtaa ambayo familia yake ilikuwa imedhani alikufia hapa Kenya, lakini kumbe hawakujua tulikuwa tumemchukua na tumemweka kwenye center yetu. Na walipompata pale ikakuwa ni kwamba wangependa pia na mimi nitembee pale ili nieleze kazi ambayo tunafanya. Kwa hivyo huyo kijana ambaye anaitwa John Mark akafungua mlango wa makanisa na mashirika kutushikilia. Na pia tuko na Rotary Clubs na tunashukuru hata mbunge wetu wa Kikuyu anasaidia watoto kadhaa kusoma na tunashukuru.
Bwana Nduati, kwa maoni yako wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinachangia kuendelea kuongezeka kwa idadi ya watoto wanaorandaranda mitaani hapa nchini Kenya? Naam, Bwana Nduati, idadi ya watoto wanaorandaranda mitaani hapa nchini Kenya imeendelea kuongezeka kweli kweli. Hivi unahisi kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinachangia kuendelea kuongezeka kwa idadi hii?
Number one is the levels of poverty. Umaskini umezidi kukithiri. The levels of poverty have gone up. Utapata ya kwamba kuna wale watoto ambao wako kule nyumbani kwa sababu ya umaskini wanatoka pale kwenda mtaani kutafuta chakula ama ile wanaita kwa lugha ya kuduru. Kwa hivyo umaskini umechangia sana. Alafu hatuna preventative measures kama nchi za kuzuia watoto kwenda mtaani. Kwa mfano Familia siku hizi unapata kuna changamoto, sio kama vile we evolved as a family before. Unapata ya kwamba mtoto alikuwa ni wa jamii, siku hizi mtoto ni wa mtu kibinafsi. Unapata kwa sababu ya malumbano ya familia, kwa sababu ya mashamba, watu wako kwenye shida, hakuna mtu anaona ule mtoto. Kwa hivyo mtoto akiwa kivyake, hakuna mtu anamfuata. Kwa hivyo umaskini sana unachangia. Ya pili, Dalmas, ni kitu itakustua sana. Kila mtu ambaye ako mtaani utapata akikwambia kwamba kuna sauti alisikia ikimtoa nyumbani. Na hii sauti ni sauti ya nani ambayo inatoa watoto kwenye nyumba zao, mahali wanalala, alafu inawaleta mahali pa kifo, mahali wanalala kwenye culverts, wanatumia drugs. Hiyo ni sauti ya ibilisi, hiyo ni sauti ya shetani. Na mashirika kama ya Afrika yana exist kwenda pale kusilence ile sauti na kutoa hawa watoto pale ili tuwarudishe kwa Mungu na kwa familia. Kwa hivyo umaskini ndio unachangia sana.
Miaka miwili, mitatu, minne, mitano ijayo unajiona wapi? Au shirika hili unaliona likiwa wapi? Mna malengo gani?
Miaka miwili mitano tunataka kupaste transition houses na rehabilitation center kwenye kaunti kama tano, kwa sababu model yetu tunaona inafanya kazi, unawatoa pale na tunatumia spiritual approach pale. Kwa hivyo tungetaka kuingia kwenye kaunti kama ya Trans Nzoia, kwa sababu watoto wengi wa mtaa wanatoka Kitale na Eldoret. Sasa tungetaka kukuwa na preventative measures. Tunataka kukuwa na pia na shower vans. Shower van ni kitu ambao tutakuwa tunapeana chakula pale kwa mtaa, watu wanaoga, nywele zao zinanyolewa, kuna washauri wetu wanaongelesha. Sana sana the soup van will be all about the stigma behind the homeless people, kuwapatia usafi so that they can go and look for work. And the soup van will all be about soup, soap and hope. Alafu jambo nyingine ambao tungependa kufanya ni tukue na unique identifying number kwa hawa watoto wa mtaa. Tuhakikisha kwamba tuko na app ambayo ina register hawa watoto wote, na itakuwa rahisi kwa serikali kuweza kujua ni watoto wangapi wako mtaani, na mtu yeyote ambaye mtoto wake amepotea tutaweza labda kukuwa na data ya kujua mtoto wake ako wapi. Zaidi ya hayo ni kuhimiza makanisa yatokee kwenye mitaa, kwa sababu watoto hawa unapata wengi hawakubaliki pale, na kwa hivyo kuna kitu inaitwa social justice ambao tuko very passionate about as I Africa. Na tunakumbuka pale kwenye Biblia kuna mfano mmoja Yesu alitumia wa ule Msamaria. We have the Levite and the priest waliamua kutoka, wakajiuliza what will happen to me if I stop? But ule Samaritan akajiuliza what will happen to this man if I don't stop to help him. Na Mungu angetaka makanisa yatokee pale. Hapa ndo injili ipo. Watu hawa labda hawana chochote cha kukupea, lakini kwa sababu kwa kweli hawana sadaka wanaweza toa, lakini ile upendo na kusikia kwamba wanapendwa. Na ninajua sababu madhehebu ni mengi, kazi hii inawezekana na tunaweza shinda na tuone nchi ambao haina watoto wa mtaa.
Asante bwana.
Asante sana Dalmas, nashukuru.
Nashukuru bwana.
Asante.
Asante. Naam, anaitwa bila shaka ndiye mgeni wetu hii leo katika Shujaa wa Wiki, anaitwa Peter Nduati ambaye amefanya mambo mazuri tu ya wazungu wanaita rehabilitate, kuweza kurekebisha tabia na kuboresha maisha ya watoto na vijana ambao wanaishi katika mitaa mbalimbali ya kurandaranda ama mitaa hapa nchini Kenya. Mtazamaji, la ziada sina ile kusema shukran kwa makala hayo yake Peter Nduati. Naomba tukutane wikendi ama juma lijalo, na nitakuwa na mgeni tofauti, masuala mengine mazuri tu. Iwapo pale ulipo unahisi kwamba unatosha kuwa shujaa wa wiki katika kipindi hiki, au unahisi kwamba kuna mtu ambaye ungetamani aweze kushirikishwa katika kipindi hiki kutokana na mchango wake chanya katika jamii, basi usisite kuwasiliana nasi au nami katika barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke, dsakali@standardmedia.co.ke, au wasiliana nasi kupitia kwa mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Tutafute vilevile KTN News katika mitandao mbalimbali.